Wa kawaida. Niliona zile maufalme zilikuwa zinaanguka, si watu walikuwa wanaanguka, no. Hata wale walikuwa wanaanguka, ukiwauliza kama ulianguka, hawezi kuelezea. Wanakumbuka tu vile tu waliekelewa mkono ama vile mwangaza iliwashukia, na kutokea hapo hawajui nini ilifanyika. Hizo maufalme ndio zilianguka, ziliteka nyara. So wale ambao walikuja Morning Glory, Mungu akubariki sana na akutie nguvu, na akutie nguvu, maana hiyo safari ya maombi si kitu rahisi. Si wengi wanaanza wanamaliza. Safari ya maombi si kitu rahisi, si kitu rahisi. Ni safari ambayo inataka mtu wa kuvumilia. Ni safari ambayo inataka mtu wa kuvumilia, mtu ambaye si wa kuchoka haraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaingia Disemba, ni kesho ama kesho ama kesho ama. Amen. Bwana asifiwe. Naomba Mungu akusurprise. Naomba Mungu akusurprise. Naomba Mungu akusurprise. Chenye ulianzisha hiyo mwaka, Mungu amalize, amalize hiyo biashara, hiyo mjengo, chochote ulianzisha hiyo mwaka, umalize, umalize. Mungu aachilie anointing hii mwezi wa 12, anointing mara tatu, anointing mara tatu, pale kwa biashara, pale kwa ndoa yako, kwa watoto wako, kwa familia, anointing zaidi ya mara tatu. Anointing ya kukimbiza hiyo mjengo inuke mara moja. Anointing ya kukuinua mara moja. Anointing ya kutengeneza ushuhuda mara moja. Lazima hii mwaka ukimaliza, unamaliza na ushuhuda. Pigia Yesu makofi kama unaamini, sema amen, sema amen. Hata kama una imani, sema amen. Lazima ubarikiwe, lazima ushuhudie. Wewe. Najua maadui yako tayari washa conclude, tayari wamesema hiyo mjengo haiwezi malizwa, tayari wameanza kusema hiyo nyumba hawezi weka mabati, tayari wameanza kuona downfall yako. Lakini sikiza, game changer, kuna kitu anafanya. Game changer, game changer anashughulika. Yesu makofi. Game changer anaenda kubadilisha historia yako mara moja, mara moja, mara moja. Yaani historia, nataka mtu aseme amen. Kama unaamini sema amen. Historia yako, historia yangu, historia ya familia yako, historia ya taifa letu inaenda kuchange. Oh my God, inaenda kuchange. Historia ya waimbaji, historia ya watendakazi, yale amana watala sherehe peta, historia ya wanabiashara inaenda kuchange. Historia ya waimbaji Raishabata Reimanda Bashaba, historia ya kila mtu, historia ya kila moja, historia yako kila moja, historia yako inaenda kubadilika, historia yako inaenda kubadilika. Najua uko na maswali, unasema masaa imeenda, unasema ya kwamba mwaka imeisha, kuna wengine wamekufa moyo. Nisikie, kuna game changer mbinguni, game changer, game changer anayeweza badilisha maisha yako kwa sekunde moja, akupatie ushuhuda kwa dakika moja, akupatie ushuhuda. Bwana wa majeshi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi.
Anaona vile umedharauliwa, anaona vile unapigwa vita, anaona vile umetengwa. Yeye anaona game changer, anaona, oh, anaona, anaona yadapataba, anaona, anaona, anaona hiyo biashara yako Baba, anaona hiyo ndoa yako Baba, anaona familia yako Baba, anaona, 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 anaona. Uamini usiamini, anaona. Amenituma leo nikuambie ya kwamba anaona maisha yako, anajua uendelee vizuri, anajua wewe ni mgonjwa, anajua kuna changamoto unapitia, anaenda kugeuza hiyo shida yako iwe ushuhuda, anaenda kugeuza kudharauliwa kwako iwe heshima, anaenda kugeuza maisha yako iwe ya utukufu, anaenda kutenda jambo juu ya maisha yako. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Waimbaji, wakati imefika, aripataba, watenda kazi, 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 watenda kazi wote. Kila mtu ni kushine, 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 kila mtu ni kushine. Wewe ambaye hauna kazi, Mungu anaenda kusurprise wewe, atakupatia kazi. At least hii mwezi ya 12 ukule mshahara yako, ukule mshahara yako, ukule mshahara, ukule mshahara, ukule mshahara. Hii Krismasi usherekee kama wengine, usherekee kama wengine. Pigia Yesu makofi. Imetendeka, imetendeka. I'm telling you, kuna wengine tunaingia kesho Disemba, nisikize. Kuna wengine nimewapatia siku 7, wao wameshaenda nchi za nje, wao wameenda nchi za nje. Najua kuna kizuizi mbele yako, lakini hiyo kizuizi itakuwa ni mimi na yeye. Lazima tupigane na hiyo kizuizi. Nisikize, Mungu lazima akupe ushuhuda, apatie familia yako ushuhuda, wazazi wako washuhudie, ndugu yako washuhudie, dada yako washuhudie, majirani washuhudie, washuhudie kwa sababu ya Mungu yako, washuhudie kwa sababu wameona Mungu ametenda, ameona Mungu ametenda, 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 ametenda. Nisikize, nisikize, nisikize. Hata kama una imani, fungua masikio yako, fungua tu mdomo, sema amen. Kaende, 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 kaende. Lazima hata wewe ambao umeingia hapa hauna imani, lazima ujue ya kwamba kuna Mungu anaweza badilisha historia ya mtu. Kuna Mungu anaweza inua mtu aliye chini. Kuna Mungu anaweza kugeuza historia ya yatima, historia ya mjane. Pigia Yesu makofi. Nisikize, nisikize. Kuna wakati niliongea mahali hapa nikasema baada ya siku 3 zile ndoa zilichukuliwa zirudishwe. Nisikize. Na kweli baada ya siku 3 kuna ndoa zilirudishwa baada ya hiyo siku 3. Sasa hivi nimerudi kwa ile madhabahu yenye nilikuwa, ile madhabahu yenye niliongelelea, nimerudi hapa tena kwa hii madhabahu kukutangazia huyo adui ambaye ako na baraka yako, ameshikilia maisha yako. Nisikize, nisikize, hiyo baraka yako haezi enda naye mwaka kesho, haezi enda naye mwaka kesho, haezi enda naye mwaka kesho, haezi enda naye mwaka kesho.
Kuambia hawezi enda nayo, hawezi enda nayo, hawezi enda na hiyo nyota, hawezi enda na hiyo ndoa, hawezi enda na baraka yako, hawezi enda na maisha yako, hawezi enda na afya yako, hawezi enda. Ah! Hawezi enda, hawezi enda. Mimi kama kuhani nimesimama kwenye mlango ya hii mwaka na mwaka kesho. Hey, huyo adui na nitasimama.